Ni marais wawili, wote ni marais hao. Tunaanza nao, anaitwa Miguel Diaz-Canel. Huyu ni rais wa Cuba, amekaa na Vladimir Putin, huyo ni rais wa Urusi. Wako pamoja, wanajadiliana, wanayajenga. Yawezekana kile walichokuwa wakikiongelea hapo ndo kinachotokea sasa hivi. Historia inatuambia mengi sana kuhusu nchi hizi. Habari njema zaidi, habari bora zaidi ilitokea mwaka 1962. Yanafahamika kama makombora ya Cuba. Ndiyo kipindi Marekani inataka kuivamia Cuba, ikawa imejichanganya ikapeleka silaha za nyuklia nchini Uturuki. Silaha hizo zikawa zimeiangalia Urusi muda wote. Ndipo na Urusi ilipopeleka silaha zake za nyuklia nchini Cuba, na silaha za nyuklia za Urusi zikawa zimeiangalia Marekani muda wote. Ni katika nyakati ambazo umbali kutoka Marekani mpaka Cuba ni kilomita 140 tu, umbali mfupi. Wengine wanasema ni kilomita 145. Ni sawa tu, tunaziitaga calculation errors. Errors zipo even in science, tunaambiwa you must plus or minus some errors, lakini umbali mfupi mno kutoka Cuba mpaka Marekani. Kilichotokea mwaka 62 kilibaki historia, kilibaki kwenye vichwa vya watu, na leo sasa ni habari njema. Habari iliyopo ni habari ya Urusi kupeleka meli zake za kivita nchini Cuba. Ni habari za Urusi kupeleka nyambizi yake ya kivita nchini Cuba. Imepeleka jumla ya meli nne. Zilizonivutia ni meli mbili. Achana na meli ya mafuta, hiyo sitoiongelea. Naongelea meli za makombora tu. Ndiyo, meli hizo zimeshaenda mpaka Cuba, zitakuwa huko kwa muda wa kama siku 5. Inaitwa the Kazan Submarine. Kazan Submarine inaitwa nyambizi ya Kazan. Ni nyambizi hatari sana. Ni nyambizi iliyosheheni makombora ya hali ya juu. Ni nyambizi inayorusha makombora yanayobeba vichwa vya nyuklia. Wanasema the most notable feature is the capability to launch a range of anti-ship and land attack missiles. Ni kipengele mashuhuri sana cha nyambizi ya Kazan. Kipengele hicho ni uwezo wake wa kurusha safu ya makombora ya kupiga meli. Ndiyo, makombora yanarushwa yanapiga meli, pia yanakinga meli kama ni meli ya Kirusi. Nyambizi hii inaipa hiyo meli ulinzi. Pia inarusha makombora ya ardhini. Makombora yanarushwa kutoka majini mpaka ardhini. Ndiyo, ni hypersonic Zircon. Hypersonic Zircon missiles zinarushwa kutoka kwenye nyambizi ya Kazan. Unaposikia hypersonic missiles, makombora ya hypersonic ni makombora hatari sana. Hiyo nyambizi tunapoongea muda huu inaelekea kupumua pumua pale kwenye pwani ya Cuba, inaelekea kupumua pumua kwenye mpaka na Marekani. Ndiyo, Marekani wameingiwa na kiwewe, lakini wakaipoza dunia, wakasema nyambizi hii haijaja na silaha za nyuklia. Nani anajua hilo? Nyambizi imetengenezwa kurusha makombora yaliyokuwa powered na vichwa vya nyuklia. Halafu leo hii unatuambia kwamba nyambizi hii imekuja karibu yangu bila kuwa na silaha za nyuklia. Binafsi mimi nashindwa kuelewa. Wasingekubali au hawawezi kutoa taarifa sahihi, lakini huo ndo ukweli. Nyambizi ya Kazan ya Urusi yenye uwezo wa kurusha makombora ya hypersonic Zircon, makombora yanayoenda kwa kasi mara 10 zaidi ya spidi ya sauti, iko kwenye pwani ya Cuba, iko kwenye mpaka wa Cuba na Marekani, iko jirani kabisa na Marekani. Baada ya Kazan submarine, baada ya nyambizi ya Kazan, basi ikaja meli nyingine ya kivita zinaitwa frigate. Very dangerous, hatari sana hii, inaitwa Admiral Gorshkov. Admiral Gorshkov. Warusi wanasema kwamba huo ni mradi wa 22350. Ni meli iliyoundwa kupambana na meli za kivita pamoja na manowari. Inapambana nazo kwenye maji ya kimataifa. Ndiyo, ina uwezo wa hali ya juu sana. Ina uwezo wa kurudisha mashambulizi ya angani kwa kujitegemea. Iwapo ndege, iwapo helikopta za adui zinashambulia kutokea angani, basi Admiral Gorshkov anao uwezo wa kuzidungua, akarudisha mashambulizi akaziangusha. Ndiyo, ina uwezo wa hali ya juu sana, imesheheni makombora ya hypersonic, makombora matata mno. Yaani ikirusha kombora kutoka majini kuelekea angani, kutoka majini kuelekea majini, au kutoka majini kuelekea nchi kavu, moto unawaka. Meli hii ya kwanza iliwekwa kwenye soko mnamo Februari 2006 na ilizinduliwa rasmi mwaka 2010. Hizi meli zote ukiweka na nyambizi na meli hiyo, zote zimekuwa powered na silaha za nuclear Zircon hypersonic. Na sasa Warusi wako karibu sana na Marekani. Habari hii imeuchanganya ulimwengu kwa sababu ni juzi tu, ni juzi juzi Rais wa Urusi Vladimir Putin aliposema kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin aliposema kwamba hatokawia kutoa silaha za maangamizi, kutoa silaha hatari sana kwa marafiki wake ambao ni maadui wa Marekani, ili ikiwezekana waishambulie Marekani kama Marekani inavyofanya kwa kutoa silaha nchini Ukraine, wakiwa na mpango madhubuti kwamba Ukraine iishambulie Urusi, kwamba Ukraine ipige mpaka ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Ndiyo. Na sasa hawa nao wanasema na sisi tutatoa silaha, sisi Warusi tutatoa silaha. Shukrani. Sisi Warusi tutatoa silaha kwa sababu adui wa adui yetu ni rafiki yetu. Adui wa adui yetu ni rafiki yetu. Kwa hiyo maadui wote wa nchi za Magharibi Marekani, maadui wote wa NATO wote ni marafiki zetu. Ndio maana huwezi ukashangaa Mrusi ametawala vyombo vya habari baada ya kuonekana akiwa karibu sana na viongozi wa Afghanistan. Inasadikika, si kwamba inasadikika, mimi mwenyewe nilishuhudia kiongozi wa jeshi la Yemeni Malik al-Houthi alikuwa nchini Urusi akifanya mazungumzo moja kwa moja, akijibu maswali aliyokuwa anaulizwa kutokea nchini Urusi. Ni mara ngapi haswa tumeona pia viongozi wa Hamas wakienda nchini Urusi? Hakuna jambo la kushangaza. Huwezi kushangaa kwamba huyu Muirani anatafuta nini Urusi. Irani inaenda Urusi kama vile kwao. Ukiongelea habari za Korea Kaskazini, yaani Korea Kaskazini kwenda Urusi au Urusi kwenda Korea Kaskazini, wala hahitaji visa au hahitaji pasipoti ya kutokea kwenye nchi ya Urusi kwenda Korea Kaskazini au kutoka Korea Kaskazini kwenda Urusi. Hiyo ni mifano michache sana. Mifano ipo mingi mno. Wanakuambia kwamba maadui wa adui yetu wote ni marafiki zetu. Mizigo hiyo iko karibu na Marekani sasa hivi, pata waka moto.